Kutoka Apex na kupigia kwa niaba ya Tala kuhusu mkopo wako wa 3154 ambayo imekaa for 87 days.
Yes. Aha.
Hakuna any hata partial payment ambayo umefanya. Si tulipe siku ya leo mkopo hadi tumalize.
Ati unasema hata sijakuelewa, unaongea haraka hata sielewi.
Nasema aje?
Unasema?
Samahani kwa hiyo, nasema aje?
Yes.
Ni Audrey na kupigia kutoka Apex kwa niaba ya Tala kuhusu mkopo wako wa 3154.
Eh, ehe. Yeah. Yes.
Huu mkopo umekaa for 87 days. Sasa si tulipe mkopo siku ya leo tumalize.
We. Imefika 87.
Imagine 87 days si vizuri ikikaa sana.
We.
Na unajua kila siku inaongezeka the interest.
Mimi hata nimeshangaa. Mimi hata nimeshangaa. Si hata wameshangaa.
Mimi nimeshangaa pia juu kwa maana imekaa sana.
Oh, sasa inakuwaje? So nipange nisikie.
Nikupange, mi kukupanga ni kuwe kumaliza mkopo wako siku ya leo. Malizana naye alafu unaweza chukua mkopo mwingine instantly.
Lakini wewe jana uliniambia unakuja hukukuja, hata jana sijapika. Hakuniletea makaa jana.
Ukuja wapi?
Makaa.
Ati hello, ati makaa?
Makaa anasema jana hukuniletea na nilikwambia uniletee. Sasa unajua hata sijapika jana na nilikuwa nimetoka kazi late.
Eh.
Eh, na nilikwambia nitolee blanketi nje. Sasa ona nilinyeshewa.
Sasa makaa aje?
Si una kwani wewe si ule una supply makaa?
Hapana, mi si supply makaa, si nimekwambia mimi nakupigia kwa niaba ya Tala.
Oh, ama ni wrong number. Juu kuna mwenye nilikuwa nimemwambia niletee makaa jana na hakuleta. Unajua jana sana nimelala njaa. Unaona hiyo si mzuri.
Sasa njaa aje? Sasa njaa aje na tumeongea tuna hapa vizuri, umesikia hadi nimekwambia mkopo wako umekaa 87 days.
Unaona? Oh.
Eh, si nimekwambia?
Basi we ni nani? We ni nani? We si Masi.
Si nimekwambia tena anyway.
Umesema wewe ni?
Mimi ni Audrey.
Oh, Audrey wa Kayole?
Hapana.
Eh.
Wa Apex nakupigia kwa niaba ya Tala.
Oh, na tulikuwa na wewe tushai meet na wewe kweli?
Eh, hapana, si utulie kwanza nikwambie aje.
Ah, bas nimetulia.
Samahani, fanya aje mkopo si umalize siku ya leo.
Ehe. Ehe.
Sasa umalize mkopo siku ya leo, uko na pay bill?
Paybill. Eh, nikutumie paybill yangu niwekee hata kitu bana. Ndio nilikuwa
Hapana, nakwambia pay bill ukaweze kulipa hii deni.
paybill ya yangu ama ya biashara?
Pay bill ya Tala ulipe mkopo wako umalize, kwa maana si vizuri mkopo ukikaa sana.
Hiyo najua. Ya Tala najua, hiyo najua.
Sasa ulipe.
Nilipe?
Ulipe mkopo wako sahii umalizane nayo, watu wache kukupigia masimu kila wakati na kutumia message.
Ilikuwa gani? Ilikuwa gani?
85
Eh?
85.
Nasema
Eh,
ni mkopo gani hiyo unasema? Mimi hata sikuelewi.
mkopo wako wa Tala, mkopo wako wa Tala ambayo ulichukua.
Ako wapi yani? Ako wapi? Anaishi huku tu.
Ako wapi?
Anaishi tu huku Kawangware ama
Hello, samahani, hebu kuwa straightforward.
eh?
Just give me a minute na unisikize. Umesikia?
Ya basi sawa. Unajua sasa wewe unaongea haraka hata sikushikanishi vizuri.
Hello, Erastus. Mimi ni niko audible. Ni wewe ndo sasa ni like utaki, unajua uko na mkopo wako ukose kulipa.
Fanya aje? Fanya aje? Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Fanya aje? Fanya aje tafadhali?
Eh.
Anza kuniongelesha vizuri. Nielewe, at least nielewe kwenye unasema. Juu unajua mi unaniambia sijui makaa, sijui nini, mi hata sielewi. Hebu anza kuniambia vizuri.
Mimi sijataja mahali makaa, ni wewe ndo una complicate vitu. Hakuna mahali ambapo
Basi ni sawa, pole. Pole kwa hilo. Pole kwa hilo. Na sitarudia. Sasa hebu nielezee. Ulikuwa unasemaje? Nielezee tu pole pole tafadhali.
kwa maana nimeongea na wewe hadi nikakwambia mkopo wako umekaa 87 days.
Ehe.
Sasa si huu mkopo umalize siku ya leo.
Hii ni ngapi kwani?
Si 3154.
3154. Fanya aje, nitumie hiyo 3000 alafu ubaki na hiyo 100. Si hiyo itakuwa kama transaction cost. Nitumie 3000 nitumie kwa namba yangu.
Sasa nakutumia aje? Sasa nakutumia aje?
Sasa umesema ndio unafaa unitumie surely. Kwani mbona tuelewani?
Nakutumia aje na mkopo ni yako? Wewe ndio ulichukua mkopo na ikakusaidia wewe peke yako. Mimi penye ulichukua mkopo sikukuwa na wewe. Unaona, sikukuwa na wewe. Sasa hii mkopo maliza peke yako, lipa kwa maana ulitumia
Hata pia mimi sijai kuwa na wewe, mimi hata sijai kuona, mimi hata sijai kuona, hatujaionana. Pesa yako nilikutumia.
Samahani, nisikize.
Nisikize tafadhali Erastus. Huu mkopo ukilipa peke yako, sasa ulipe peke yako kwa maana ilikusaidia.
Sasa unaona mpaka unanijua. Mpaka unanijua na mimi hata sikujui. Eh?
Yaani inakopagwa mpaka wa leo.
Samahani, tusikie.
Eh?
Huu mkopo ilikusaidia wewe.
Ama nyinyi hao wakora wanapigia watu simu nawaambia nitumie pesa. Ama nyinyi wakora.
Mimi si mkora, si mkora kwa maana nakopea paybill ya Tala ulipe.
Sasa nitajuaje kama ni ukweli ni Atala?
Utaona kwa paybill ukishalipa. Utashamaliza kulipa you.
Ama mnakuwa wapi mimi nikuje huko? Mnakuwa side gani nikuje tu mwenyewe? Juu sasa juzi nimetumiwa, juzi nimepigiwa nikaambiwa tuma, nikatuma.
Samahani.
Alafu ikaenda sijui kwa finance sijui nini. Sijui ikaenda kwa Hustler Fund, sijui wapi. Nimetuma tena ingine. Sasa tutaishi hivyo surely. Hata kama ni wewe unaweza kukubali. Juu sasa nitajuaje? Nitajuaje? Mwingine amenitumia ameniambia sijui umewin milioni 4. Tuma 3,000 we withdraw. Nikatuma, siku withdraw. Alafu tena wewe ndio huyu unanipigia sijui tuma paybill.
Ina.
Si ati natuma utume paybill, kuna paybill ya Tala unatuma hapo pesa.
Na wewe mwenye ameniambia mbona fanya aje? Mko wapi mimi nikuje? Mko wapi? Side gani nikuje?
Samahani, ulichukua pesa kwa simu, ulikopa mkopo kwa simu.
Ehe. Eh.
Sasa hakuna nowhere you can go.
Ni?
Umechukua pesa kwa simu, sasa unalipa kwa simu.
Mbona unakataa nikuje? Eh, mbona unakataa?